Mawakili waliowasilisha kesi hizo za kuitaka mahakama kuu kutupilia mbali takriban kesi 11 zilizowasilishwa kupinga mipaka mipya maeneo bunge sasa wanaitaka mahakama kutoa agizo la kuwaruhusu kuwasilisha kesi hizo hata baada ya muda unaohitajika kukamilika. Jopo la majaji watano walioteuliwa kusikiza kesi hizo limeagiza kwamba ombi hilo lisikizwe tarehe 29 mwezi ujao. Kutoka kaunti ya Machakos, wanafunzi wawili kati ya wanne wamejitokeza na kudai kunajisiwa na mwalimu mkuu na sasa kuachiwa jukumu la kulea watoto wao katika maisha ya uchochole. Wanafunzi hao wa shule ya msingi ya Sengani sasa wamelazimika kuacha shule baada ya kujifungua. Mwalimu huyo amekamatwa na kufikishwa mahakamani na kesi yake inatarajiwa kusikiza tarehe 4 mwezi ujao baada ya jaji katika mahakama ya Kangundo kukataa kumwachilia kwa dhamana. Na kutoka kaunti ya Bungoma, athari ya mvua ya gharika inaendelea kudhihirika. Zaidi ya familia 50 sasa zimeachwa bila makao na jamaa mmoja kuripotiwa kufariki huku wengine watano wakijeruhiwa vibaya baada ya mvua kubwa ya radi kunya usiku wa kuamkia leo. Watano hao sasa wanaendelea kupokea matibabu hospitalini huku zaidi ya familia 50 zikiachwa bila makao. Na hatimaye misa ya wafu ya watu 16 waliofariki wiki iliyopita katika ajali mbaya barabarani katika kaunti ya Murang'a ilifanyika hii leo. Ajali hiyo ambayo iliangamiza nafsi 16 ilihusisha lori na matatu. Waathiriwa wa mkasa huo waliamua kufanya misa ya wafu ya pamoja, lakini baadaye kila mmoja kuzikwa mahala ambapo familia husika ilikuwa imetenga. Zainab Kasai, Citizen Nipashe.